Leo nina furaha kubwa sana ya kuwaambia Watanzania kwamba Chemsha Bongo ile, yani challenge ambayo tuliipeleka kwa wanafunzi kupitia jukwaa lile la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini kwa wanafunzi wote wa uhandisi nchini, ni kwamba limepokelewa vyema sana mpaka kufika tarehe 31 Machi 2026 saa 6 usiku, wizara kupitia bodi ya wahandisi, yani Engineers Registration Board ERB, tulipokea maandiko 561. Nitumie fursa hii kuwashukuru sana wanataaluma hawa wa uhandisi kwa mwitikio huu mkubwa sana waliouonesha, lakini nawashukuru Watanzania wote. Wako wengi walitutia moyo, walipendezwa sana na kitu hiki na walifurahishwa sana na hichi kitu na walitoa maoni yao pia vivyo, wengine si wanafunzi. Kutokana na mwamko mkubwa na watu wamelipenda sana hili jambo, kwa hivyo wadau wengi wamejitokeza kuunga mkono, na kwa hivyo zawadi zimeongezeka, na katika hizo zawadi zilizoongezeka ni kwamba mshindi wa kwanza atapata milioni 10, lakini mshindi wa pili atapata milioni 5, mshindi wa tatu atapata milioni 3, mshindi wa nne atapata milioni 2, na mshindi kuanzia wa tano mpaka wa saba watapata milioni 1 moja, na mshindi kuanzia wa nane mpaka wa 10 watapata shilingi 500,000 na wote watapata kompyuta mpakato, yani laptop. Wale vijana 10 watakaokuwa ndio wameongoza katika zoezi hili tutawakaribisha bungeni kwenye siku ya bajeti ya Wizara ya Ujenzi, vinara wetu hawa. Kitu kingine ambacho tutawapa tuzo vijana wetu wale ni kuwapeleka katika maeneo ya kufanya internships, kwa maana ya kuongeza ujuzi kivitendo katika makampuni ya ujenzi na katika makampuni ya consultants. Tumepokea maombi haya 561, ni mengi kwelikweli, na kwa hivyo nimeunda jopo la watu 13. Kwa hivyo nimemteua ndugu Gaspar Marco, huyu anatoka TANROADS ambaye atakuwa ndiye mwenyekiti, lakini tunaye mhandisi Deusdedit Karugendo, huyu anatoka bodi ya makandarasi, yani Contractors Registration Board of Tanzania CRB. Lakini tunaye pia vilevile mhandisi Khadija Salum, huyu anatoka wakala wa majengo Tanzania, yani TBA. Lakini pia vivyo ndio tunaye ndugu Masudi Kipanya maarufu mbunifu huyu mchoraji, mmiliki na mkurugenzi wa KP Motors. Na vile vile tunaye kamishna msaidizi wa polisi Joseph Mwakabonga, huyu anatoka Traffic Dar es Salaam.